Anatakiwa aende mmoja mmoja baki nyumbani.
Kaanza sasa.
Uko tayari?
Tayari.
Ah, Juma jamani, Juma tuko kwa Juma, tuko kwa Juma.
Tayari?
Eh.
Sawa. Kwa maana sasa hivi Juma anatakiwa afunguke. Na umesema sababu kubwa ya Juma kufukuzwa ni baada ya Juma kuambiwa aombe msamaha. Lakini nakumbuka Zuchu alimuomba msamaha na kusema yeye ameshamsamehe kabisa. Sijajua walikosana kwenye jambo gani, ila kama tunakumbuka vizuri, siku moja alikuja akafanya kipindi akasema mimi na Juma popote alipo ni ndugu yangu, kuna uhai na tunakosekana na nini, nimemsamehe.
Lakini na Juma naye alisema kwamba hana neno na Zuchu. Kwa hiyo ilikuwa ni komsi komsa, Wafaransa wanasema.
Ndio.
Ila
Kwamba kila kitu kiko sawa. Okay.
alipokuja swala la kwamba Juma aombe msamaha, ikawa sasa mtihani tena, tumefanya nini tena jamani? Mbona matatizo yetu hayaishi mpaka niombe msamaha? Na nadhani na kwa Juma alikataa kuomba msamaha. Hakuona kosa.
Sasa anakataa kuomba msamaha pale ndo anapokula ugali.
Sasa kosa gani? Kosa gani sasa alifanya?
Sema nalo neno, hajafanya kosa.
Wewe labda tazama ile interview, yale maswali, huenda akawa na kosa. Na kama haujaona na Juma naye hakuona. Kwa hiyo akashindwa kabisa kuomba msamaha, na nasikia inasemekana akapiga simu kwa Bimdashi. Bimdashi akamuuliza kwani wewe kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi? Juma akasema okay, basi sawa, kama unaona huwezi kumwomba msamaha mimi nitakuwa nakulipa mshahara. Kwa kipindi chote Juma wakati yuko mapumzikoni alikuwa anala mshahara wake vizuri, jamani, kuishi na watu wazuri raha.
Nyumbani kuna raha yake.
Sasa ndio atasema sasa hizi habari ni za ukweli au za uongo.
Hasa ukiwa unapendwa na mama wa bosi. Hasa
Juma, ulikuwa unasema kitu kwa Juma?
na nasema hasa ukiwa unapendwa na mama wa bosi.
Ndio. Namuomba Juma. Juma, saidia hii familia. Hii familia unatoka nayo mbali.
Atafukuzwa kabisa ujue.
Ukimya wako sio suluhisho. Ifike mahali uzungumze tu. Amezungumza Isa Azam. Jamani, jambo analolijua Isa Azam, Juma asilijue kama ukaa kimya. Anyway, hatukumbuki ni Juma, lakini niwaambie tu kwamba Isa Azam anatarajiwa kushtakiwa na inawezekana ikawa tayari kashtakiwa. Jambo ambalo inasemekana familia karibu wote wanapinga. Anashtakiwa kwa kuongea Zuchu, kwa kuongea nini?
Na anayemshtaki ni nani?
Ni kwa sababu, kwa hiyo hali sio shwari. Mimi naona kama mama, jamani, naomba wamama wote tumuombee Mama Dangote. Yupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi, kakutana na Wapemba.
Tuko vizuri?
Asante kwa kakutana na
Wapemba tuko vizuri.
Wapemba kwenye familia na tu. Kwa hiyo watu wa Kigoma wenye ushauri, na mpaka sasa ninavyokuambia, tangu amemtrace Nasibu na Nasibu bado hajaposti lolote.
Na unalo nilitaka nikuulize, mimi sio mgombanishi na siko kwenye engo za ugombanishi, ila kwa kitu ambacho nakifahamu, Mama Nasibu ni mtu wa kwanza kuposti kitu chochote cha kijana wake.
Na upendo, lakini bado anampenda mwanae, hata kama hajaposti bado anampenda mwanae, na mwanae anampenda mama.
Mama yetu kipenzi,
Na unaambiwa Nasibu kipenzi chake ni familia ya mama yake. Mama yake atamwambia mtu akikushuhudia. Angalia nyuma ulipotoka, angalia unakwenda, Nasibu anamwambia mambo yana raha yake, lakini mimi nawapenda wote.
wote familia
Nazungumza tu ili mambo yawe shwari jamani.
hatutaki ugomvi, tunataka watu
Jamani wanangu mpo? Wajua mambo yakiwa shwari tu tunataka.
Na tunataka tucheze harusi.
Na mambo yakiwa shwari tutapata nyimbo za kisasa za ukweli kutoka kwa Wasafi. Wajua anayekupenda atakwambia ukweli.
Asiyekupenda.
Mimi ndio rafiki yao wa ukweli. Nishawahi kuzungumza mimi kuhusiana na mastaa kadhaa. Nadhani nilivyonyamaza matokeo watu wameyaona mwelekeo ulivyo sasa.
Kweli.
Jamani, mimi niacheni, mimi dada yenu, ni anti yenu, niacheni nizungumze. Mimi ni mama, tena hatari zaidi nimezaa watoto wa kiume. Kwa hiyo nikimtazama mama Nasibu, wallahi
Unaelewa nini kinaendelea?
anachopitia Mama Nasibu, leo hii mimi nikuombee inshallah.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akufanyie pesa, magumu unayopitia, mabaya kuepuke, mwanao awe ndo kioo cha kwanza, wewe ndo uwe kioo chake cha kwanza kwenye maisha yake.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin.
Uwapende wote wasokupenda mama yetu.
Amin. Aendelee kuwa na moyo huo huo aliokuwa nao.
Huo huo wewe unaambiwa sasa hivi Mama Nasibu, acheni tufikirie huyu mtoto mbona hafanani tulikomtoa, leo hii anatufanyia
Amin. Kwa kuuza dhahabu. Lakini
na anazungumzia kule alipotoka
yule alipotoka mpaka leo.
Mimi naamini atapita. Atapita, tuombeane heri inshallah, lakini msisahau kusubscribe Mai TV, Mrengo TV jamani, ni story kila siku.
Mambo ni moto. Mambo ni moto. Natamani nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mujibu wa watu wa Mbeya wanasema Mama Nasibu hakuwahi kumpenda mkwewe yoyote.
Uongo bwana. Alikuwa anapika na kula na kulishana na kina Zari, kina Wema, kina Peni, kina anawapendaga.
Ndio maana wewe usiniambie.
Anawapendaga basi tu mtoto akimwacha mtu, pia mama anakuwa amemwacha. Anawapendaga bwana, ana neno bwana.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wewe ukiwa mkorofi, mama naye ndo anazidi kuwa mkorofi pia kuonyesha kuwa unapokea.
Sio mkorofi, mwanamke kuna mahali tu amepishana kidogo, kuna mahali kidogo amepishana. Lakini mimi naamini hapana shaka mambo yatakuwa sawa. Jamani, si ndio Samia, si ndio mitano tena?
Ndio.
Basi na mama Sibu mitano tena.
Mtano tena. Mambo yatakuwa vizuri vizuri.
Mimi naamini hivyo. Kwa sababu unajua Watanzania tuna hulka fulani hivi ya kwamba hakuna linalotushinda na halijazaliwa la kutushinda sisi. Kwa hiyo mambo ni kama yote tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Mimi natamani sasa tufahamu. Pengine labda Mama Zuchu baada ya ile comment na yeye comment kwenye account ya Mai TV, comment pale naye jamani litakukuta, aliongea hivyo.
Kwenye akaunti. Alisema hivyo eh?
Ulipata kuwasiliana naye?
Mimi sisomi comment, alisema hivyo. Vijana wangu si unajua wako kazini.
Soma comment jamani. Mimi
Nisome comment. Aliandikaje mama? Unajua anti yangu. Aliandikaje?
eti ni alafu jamani, mbona kata kugombanisha hivi?
Au nikugombanishi, nikwambie kitu.
Nipeni simu angalau hata nisome comment ya mama.
Kabla ya kuagiza simu, mama vitu vingi anafichwa biadija, hajui hivyo, mengi anasikia kutoka kwangu.
Hajui.
Lakini mimi ni mwanzo tu mwanangu, ukijua kuzaa jua na kustahimili, ukijua kuzaa jua na kuyaweka haki, iwe mchana usiku na
Oh. Kila kinachotokea. Na ndio maana mwenyewe Zuchu akasema mama yangu ajue tu wamezaa star.
Mama, Zuchu anaongea vizuri sana. Zuchu azungumza vizuri sana.
Kabisa.
Ndio.
Lakini nashangaa mama na comment akaja tena ka comment.
Mimi sina neno na mtu yoyote jamani. Mimi nafanya kazi na watu wengi kwenye comments, nasikia wanazungumza huko kwamba mai mimi sigombani na mtu. Mimi niko kazini kwangu.
Na wala hutaki ugomvi na mtu.
Mlitaka nikalime, mlitaka nikalime huko Kisiju. Sina shamba, shamba yangu ni Mai TV, shamba langu ni DSTV.
Na huko ndo kazi zinapofanyika.
Kaeni humo. Kazi zinaendelea, shamba langu Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Na nataka nikusomee comment hapa. Ndio naitazama Mama Khadija Kopa, labda iwe anaifuta.
Mama, unaionaje sasa? Hivi wanafutaga comment.
Wanaweza kuwa wanafuta pia.
Sasa unaionaje?
Comment ni nyingi sana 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 mama.
Kuna mambo mwenyewe madogo tu, comments nyingi jamani kweli.
Comment ni nyingi.
Lakini mimi niendelee kuwashukuru wanao comment jamani kupitia page ya Mai TV, maana mambo ni mengi kwa kweli.
Mambo ni mengi sana. Mama sioni ile comment lakini kilizungumzwa, Mama Hadija alizungumza na alizungumza baada ya wewe kuposti, aliposti, alicomment kwenye hicho hicho licho
Usijali, mwacheni Mama Hadija apumzike.
aliposti neno moja tu kwa mama hapo, kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Pumzika Mama Hadija, tuache sisi tunaingia vitani na tayari tuko vitani. Pumzika Mama Hadija, tunakupenda sana. Sisi tuko tayari kulea mwanao, tunamchukua, tunampenda Zuhura.
Sawa. Sawa. Mimi nataka tumalizie hili ili tuingie kwenye engo nyingine, maana wewe nao umetuamshia.
Ndio. We, kwa nini tena?
Huko kwenye mtandao wa Instagram mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi. Tumalizie kwanza kuhusiana na tuzo za Trace. Tumeona ndugu zetu wamefanya show, lakini kwa asilimia kubwa kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema walituharibia, wengine Trace isije tena nchini Tanzania kutokana na poor performance ambayo imefanyika kwa wasanii wakubwa ambao tulikuwa tunategemea tuone makubwa kutokea kwao. Lakini pia kuna hili swala la Zuchu kuwa dansa kwa Diamond. Baada ya Diamond kupanda jukwani, Zuchu akaingia kuwa dansa, amevaa nguo nyeupe kama sikosei. Wengi sana walizungumza, yeah.
Malizia na shanga tu.
Wengi walizungumzia kutokana na hivyo alivyo dress, lakini pia wakasema kwa level ya Zuchu hakuhitajika kupanda tena jukwani kuwa kama dansa ikiwa tayari alishapanda jukwani na akaperform. Hicho kitu hakikuwa kizuri kabisa kwa namna moja nyingine, alikuwa kama amejishusha na kujidhalilisha. Comment yako ni
Hey! Kujishusha, kujidhalilisha. Sasa kina Angel Nyigu hawapo, si kina nani wale hawapo.
kuna Shuleni.
Baby Drama mwenyewe habari hujui.
Usiniambie naye kashatoka mtandao.
Sababu ndio ile ile. Unajua ukishafika visiwani Zanzibar kuna hali moja inakukuta ile ya refreshments. Labda Zuchu alikuwa na hamu ya kurefresh na Nasibu, sio mbaya. Issue tu ni kwamba ameperform vipi, na kwa wanamuziki wengine jamani, wamejitahidi. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo walipaswa kujibadilisha, na nadhani hii ni mara ya kwanza, lakini yajayo yatafurahisha. Tuendelee kuipush Bongo Flava music industry kwa sababu inaonekana wazi yenyewe ndio ya kwanza imeanza kutoka nchi yetu ya Tanzania. Yaani yenyewe ndio, wao ndio wa kwanza kuitambulisha Tanzania kwenye nchi za Ulaya huko. Kwa namna hiyo tuwasapoti, tuwapushi, tuwakosoe lakini kwa nidhamu. Tuwakosoe lakini kwa nidhamu. Lakini hasa wengi walifanya vizuri. Kina Nasibu, Harmonize, Mario, kulikuwa kuna marekebisho kidogo tu. Na wasanii wengine kina Bien wa Kenya walifanya vizuri. Watu walifanya vizuri, lakini marekebisho ni kidogo kidogo tu. Yeah, Alikiba kuondoka inabidi Trace pia wajiangalie.
Marekebisho yalikuwa kwa nini aliamua?
Wajiangalie, ni jambo la Trace hilo sasa, inabidi akahojiwe mtu wa Trace. Dada yangu Sebe inabidi akahojiwe. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa. Nataka nikutoe huko nikulete huku kwa ndugu wawili ambao tukilala tukiamka tunaamka na jipya. Tulilala na swala la wao Martha kutokumhudumia mama yake, tukaamka jambo likaisha.
Ndio.
Tukaja tena mama alisema hana nyumba, hana chochote. Mwisho wa siku tumekuta ana nyumba, sio ni jumba lenye fremu nne nje, ambapo yeye ndo anaishi hapo na watoto na familia na kila kitu, lakini pia aligoma kuhojiwa.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Baadaye akakubali, akazungumza kuwa pale ni kwa mumewe na watoto ambao alimkuta nao mumewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
End of the day, jana tumesikia tena voice za Martha akigombana na Beatrice. Nini hasa kinaendelea? Na wewe ndio mtu ambaye umepost ile kitu.
Ni malumbano ya familia ambayo inaonekana wazi kuna upande umelipia kutoa kile kinachoendelea ndani. Tuliona wazi mama alihojiwa, moja kati ya watu ambao tulimuhoji mlikuwa nyinyi, tulikuwa sisi MAI TV, waandishi wa habari wengi online, walimhoji Mama Martha, na nawapongeza sana waandishi wa habari online. Ya, lakini pia mimi nilienda mbali zaidi kutaka kujua ana matatizo gani, ana shida gani, nini tatizo. Lakini mwisho wa siku kupitia timu yetu ya uchunguzi ya MAI TV tulibaini mama yule bwana, ile nyumba ni ya mama mkwe wake kule anakoishi Vikindu ambapo tulienda, lakini ipo nyumba ambayo ndio yake na mume wake, nyumba ambayo wameanza kuishi akiwa na kina Martha, umri wa kina Martha akiwa na miaka 16 na Beatrice, serikali Beatrice akiwa na miaka 14.
Ipi sasa? Kule ambapo tuliendaga kufanya naye interview, okay?
Kwa hiyo mama ni nyumba yao, amekaa zaidi ya miaka 23 akiwa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo unaangalia kuna jinsi ambavyo vile inabidi tuwahimize familia zetu. Umaarufu sio sehemu ya kwenda kuchafuana na kugombana hadharani.
Kuna vitu vya kufanya haswa mwanao au mama anapokuwa maarufu. Na nafanya yote haya mimi nikiwahimiza familia tofauti, jamani, kuwa maarufu ni kioo cha jamii na sio kupeleka matatizo yako mbele za watu. Angalia hujui views ngapi amekosa, hujui views ngapi Beatrice kakosa kwa kumshtaki baba yake pale mbele ya halaiki ya watu, hujui views ngapi Joana kakosa kwa kumlaumu mtoto wake Martha. Hujui kitu gani ambacho kimemkumba au amekosa Martha kwa kukaa kimya. Na ndio maana mimi nilipokwenda kwa mara ya kwanza nikamwambia mama, mimi naomba nikupatanishe wewe na mtoto wako kwanza. Mama akaleta sababu. Hata juzi nilivyoenda mimi, mama, naomba nikupatanishe na mtoto wako.
Hakika alikizungumza mama.
Alikuwa na danadana, lakini mwisho wa siku akasema nampa Martha benefit doubt, lakini pia hampendi Joana. Sasa mimi Mkristo kuanza kuzungumzia hapa nani anapenda nani, nani ampendi nani, kiukweli inaniwia vigumu. Kikubwa tuheshimu mila na desturi zetu. Sisi ni Watanzania. Mfano wetu mzuri Mama Samia, huyo hapo amekaa, ana wanaye, ana ndugu zake, na yeye ni maarufu namba moja, lakini hatujasikia familia yake ikifanya baya lolote. Inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo Watanzania tunapaswa tuwe. Kwa hiyo ni muase Martha, Beatrice na wanao watulie, wawe watulivu, waitunze heshima ya nchi hii, waitunze heshima ya familia yao, hakuna kingine. Na Martha mimi namuomba atulize ghasia ya familia yao. Jamani, kina Martha, majina yetu kina Martha hayako hivi. Martha, ukimya sio kama ndio unasuluhisha jambo. Ukimya unaweza ukalikuza jambo na
Ukazidi kuwa kubwa, kwa sababu kadri tunavyozidi kukaa ndivyo tunavyoona mengine ambayo hatukutarajia kuyaona.
unaona sasa. Kwa hiyo sio kukaa kimya, ajitokeze azungumze, akemee yaliyo baya, kwa sababu sisi ndio tunamjua yeye kuliko mtu yoyote.
Okay. Sawa sawa. Kama nakumbuka vizuri, ile voice kulikuwa kuna malumbano na aliyekuwa na sauti ya juu pale ni Beatrice. Wewe ulipata ile voice na ukisikiliza vizuri, maana sisi tulikuwa tunasikiliza vipande vipande tu. Kwa jinsi ulivyoisikiliza, nani hasa anaonekana ni mkorofi na hahitaji maelewano mazuri ndani ya familia? Wewe ambao umepata nafasi sasa kusikiliza ile voice.
Mimi nadhani kila mtu kati ya Martha na
Subiri, subiri mama, tumwangalie.
kuna kazi za kufanya.